Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Chongolo, waheshimiwa mawaziri wa Wizara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zungu, mbunge wa Ilala, mwenyeji wetu na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natambua hapa tunao makatibu wakuu. Naheshimu sana uwepo wa uongozi wa wafanyabiashara Tanzania kiongozwa na Mheshimiwa Livembe, viongozi wa wafanyabiashara mikoa yote Tanzania mlioko hapa, lakini pia na ambao wako makatibu wakuu wa vyama vya wafanyabiashara nchini ambao pia wako hapa, wafanyabiashara wote nchini mkiongozwa na wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo lililoko jijini Dar es Salaam, wanahabari na wote mlioko hapa. Mimi nikiwa hapa nikimwakilisha Mheshimiwa Rais kutokana na wito wenu, nilirudi leo ikiwa ni kwa mara ya pili baada ya kuwa siku ile ilionekana waliokuja walikuwa wachache. Leo tumetanua wigo, tumealika pia na wenzetu wa mikoani, na hakika tungetamani kila mmoja wetu azungumze, isipokuwa wengi waniletea vinoti hapa akasema, Mheshimiwa, jioni jioni huko kuna shughuli Watanzania wanataka kuishuhudia. Lakini najua tunapokuwa wengi kiasi hiki ni ngumu kila mmoja kupata kusema. Ule utaratibu niliotumia kuanzia huku mpaka kule na kuwahusisha viongozi wenu, wawakilishi wenu, wakasema marake wamekuja wametoa yale yote ya moyoni kwa niaba yenu. Naomba tuwaamini kwamba waliosema yote ni yale yenu yanayowasibu kwenye maeneo yenu. Maelezo yangu kutoka juzi ni kuhakikishia kuwa moja ni kwamba dhamira ya dhati ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza sekta ya kibiashara ili kila Mtanzania anayeamua kufanya biashara aweze kupata tija ni dhamira ya wazi na ina maelekezo kwetu wasaidizi. Tuyafanyie kazi na tuyasimamie, tutoe mrejesho wa mafanikio. Rais kama rais ni taasisi kubwa na ana mambo mengi na ya kimataifa. Si kwamba hawezi kuja hapa, anaweza kuja hapa, lakini ni wajibu wetu wasaidizi kuja hapa kuanzilisha mchakato huu wa kuwasikiliza, kutatua matatizo, kile ambacho kitalazimika kupata kibali chake. Tukienda kila kitu kinakuwa kiko safi. Na kwa hiyo basi wito wenu serikali uliupokea, na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais akaniambia nenda kazike, na niliwaomba pale kibali kwamba nimetumwa na Mheshimiwa Rais kwenda kuzika, nikirudi Jumatano saa 4 tunaanza kikao chetu. Nimetekeleza kama nilivyoahidi, na kikao hiki kimetoa fursa ya wazi kwa wengi kuzungumza kwa undani zaidi. Najua hakuna sekta isiyokuwa na matatizo. Najua yale yote mnayosema inawezekana bado yako mengine hayajapata nafasi. Hatufungi milango ya kikao hiki leo, tunaendelea. Tutapata forum nzuri ambayo inaishia mpaka kwenye Baraza la Biashara la Taifa, ambako pia viongozi wenu ni wajumbe kwenye baraza lile, na mwenyekiti ni yeye mwenyewe mkuu wa nchi. Tanzania oye! Biashara oye! Nataka niwaambie Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kuthamini sekta ya kibiashara kuwa ndio sekta inayoinua uchumi wa nchi hii, sekta ambayo inawezesha kila Mtanzania anayejishughulisha kupata kipato chake. Ameunda utaratibu wa mabaraza hayo na aliagiza kuanza kufanya maboresho kuanzia wafanyabiashara wadogo, Wafanyabiashara wa kati, wafanyabiashara wakubwa, akafungua milango ya wawekezaji kwenye sekta waje nchini ili kuja kuchangia uchumi wa nchi hii. Malengo haya yanawezesha taifa hili kupata mafanikio, na sisi Watanzania tumepata nafasi ya awali kuingia kwenye sekta hii ya kibiashara. Hata mlipokuwa mnabishana hapa kuhusu Wachina, nilikuwa najua mnamaanisha nini, kwamba rais wetu ametoa msisitizo wa mwenyekiti wa taifa Bwana Mheshimiwa Martin Mbwana kutoka soko la kimataifa la Kariakoo, Bwana Isa Masud kutoka Tanga, Bwana Vunja Bei, Bwana Mpandila, Mama Bonge na Bwana Omari Hussein. Makatibu wakuu naomba mje. Katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu na udhuru, Katibu mkuu wizara ya viwanda biashara, naibu katibu mkuu fedha, RAS Dar es Salaam, sera utafiti TRA, kodi ya ndani TRA na katibu mkuu viwanda na biashara. Tunapoelekea mwisho, walioko mbele yetu watafanya jukumu hili, na nimewaleta hapa makusudi kusije mtu mwingine nje yao kajifanya yeye ni tume, alafu akaingia kwenye haya malalamiko tunalalamika ya rushwa rushwa na kuomba rushwa huko. Kwa hiyo hawa wakija kwenu watafanya kazi kwenye soko la Kariakoo la kimataifa, soko yetu ya ndani ya jiji ya Dar es Salaam, Manzese, Mwenge, Tandika, Mbagala, Kigamboni na kama liko soko jingine, lakini pia watakwenda pia Zanzibar, watakwenda pia mikoani, hasa kwenye majiji Mbeya, Mwanza, Arusha, lakini pia Tanga na maeneo mengine ambayo ni ya mipaka kama vile Mara, Songwe, Kigoma, maeneo haya, ili wakutane na wafanyabiashara, wakutane na taasisi za serikali na wana uwezo, ili wapate kitu ambacho kitasaidia serikali kupitia nia njema rais wetu atakapokuja kwenye Baraza la Taifa la Biashara anaweza, au akifanya maamuzi atakutana na nyie, baada ya kumpelekea mrejesho, tutawajulisha kuwa rais atakuja. Ndugu wafanyabiashara, naomba sana nirudie tena, dhamira ya serikali ni kuona mkifanya shughuli zenu mlizojipangia kwenye familia zenu, hiyo ya biashara, na serikali yetu itaendelea kuwezesha biashara zenu. Kilio chenu tumekisikia, na ndio kwa sababu mimi narudi tena kwa mara pili kwa maelekezo ya rais wetu. Naomba sana muone nia ya dhati ya serikali yenu kwamba serikali inapenda kuona mfanye biashara yenu na mpate mafanikio, na serikali yetu kupitia rais wetu inawapenda mno, na hii ndio dhamira tuliyoikusudia. Lakini soko letu tunajua nyie mna mikopo, wengine wa mikopo umiza ambayo inatarajia kufanya biashara za siku wakalipe, lakini maisha ya kila siku yanategemea mapato haya. Hatujaishia hapo tu, mnahitaji pia kupanua mitaji yenu, mpanue biashara. Tukipunguza siku moja, inapunguza tija ya mpango kazi wako wa kufanya biashara. Siku hizi nne zilizopotea, naomba sana, naomba sana na nawaomba sana sana wafanyabiashara wetu wa Tanzania, hasa soko hili la kimataifa, mjue kwamba soko letu hili nalo ni soko la kimataifa. Tumeshafungua milango kwa nchi za Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda wenyewe. Wale walioondoka kufanya biashara hapa kwenda huko, hebu turudi tuwarudishe, na tunaungana na nyie kwa pamoja tuwarudishe wateja.
Haipendezi na inaumiza kusikia nyie mnachukua shuka hapa kwa kuchukua Uganda wakati bandari iko hapa na zinapita hapa. Haipendezi vitenge viende Zambia, vishuka hapa viende Zambia, afu virudi nyuma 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 nyuma. Haiwezekani. Hatuna shida yoyote ile. Kama kuna sheria yoyote ile, na kwenye maagizo yangu nitaiweka, ifanyiwe mapitio ili kuwe na harmonization, ili kuwe na mwenendo wa biashara unamridhisha mteja mlipa kodi na sisi wakusanya kodi. Watanzania wanategemea maendeleo kwa kodi. Nyie kwa hizi siku mbili hizi athari tayari tumeipata, lakini hatuwezi kulalamika. Tunajua mlikuwa mnatumia njia hiyo kama mbinu ya kuonyesha matatizo mlionayo, na mlifanya jitihada kukutana TRA, mkaona bado, mkaita wilaya, mkaona bado, mkaita mkoa, mkaona bado, mkatumia mbinu hiyo kutuita. Jamani, si nimekuja. Haya ndio malengo ya serikali. Nataka niwahakikishie kuanzia leo, mkipata matatizo, wizara yenyewe milango iko wazi, nendeni. Ofisi ya uratibu ya waziri mkuu iko wazi, njoeni. Tutawasikiliza na tutatatua matatizo. Hakuna jambo lolote kama haya tuliyoyaweka. Kwa nini tuliweka tukashindwa kuyatoa? Tuna uwezo nayo. Kwa tunaanza na timu ambayo itapita, na muangalie vizuri, wakija basi muweze kuwapokea. Lakini mbili, agizo langu la kuivunja task force linabaki pale pale. Hiyo task force hakuna. Task force hii imeleta watu ambao hawajasomea kazi ya kodi. Imeleta vijana kwenye kozi mpya, wameingia humo, wamekuja na shida na tamaa zao za maisha. Hapana. Kodi itakusanywa na maafisa wetu wa TRA, wamesomea na maadili, ili wakikosea tutawabana kwa maadili yao. Lakini pia tumesikia hapa watoza kodi wengine na jeshi la polisi. Najua jukumu la jeshi la polisi ni kulinda mali na watu. Kazi ya kukagua risiti sio wao, mpaka tu pale watakapokuwa wamekuja kwa dhamana hiyo, na watakuja na kujitambulisha kama sisi ni wakaguzi, tumekuja hapa kukukagua, kibali hiki na waruhusu kukagua. Hiyo ndio jukumu la jeshi letu la polisi, na kazi hiyo itaendelea. Lakini kwenda Kariakoo kuzunguka kukusanya kodi, leta kodi, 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 italeta mkanganyiko, lawama zinakuwa nyingi kwa taasisi yetu bila sababu, lakini lawama inakwenda serikalini, lakini lawama zinakuja sisi watendaji tuliopewa na dhamana na Mheshimiwa Rais ya kumsaidia kazi. Hili hatutaruhusu. Kwa hiyo task force hii tunaiondoa. Mbili, tozo za store. Nataka niwaambie iko sheria ya maghala, ndio store hizo hizo inayotekelezwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, haina mgogoro. Kila mwenye store kwa kuwa anafanya biashara, kwa kitendo cha kufanya biashara analipa kodi. Yaani utaratibu wa kawaida, si ndio? Na kama kuna store nyingine pia nayo analipwa kodi. Najua biashara mnazobeba jioni hamrudi nazo, kuna mahali mnapeleka mnazirundika, huyo mnamlipa na yeye anatakiwa kulipa huyo huyo, sio nyie. Si mmenielewa nachokisema? Kama store inayotozwa kodi na viwanda na biashara haina kero, kwa nini kero zije kwenye store ya wafanyabiashara wakati wote ni wafanyabiashara? Hata kule kwenye viwanda biashara kuna dosari.
Hapa niko na mkurugenzi wa stakabadhi ghalani, yeye ndio mwenye sheria ile na anatoza kodi tozo kwenye maghala, lakini haina kelele. Wenye maghala, wenye store wanalipa kupitia Wizara ya Viwanda. Kwa nini kelele ziibuke kwa TRA? Maana yake ni nini? Sheria hiyo iliyoko si mbaya, lakini kuna kanuni hapa, kanuni ambazo zinawezekana zimetengeneza mianya ya kuleta kero. Kwa hiyo kanuni hizo nazisitisha mpaka hapo zitakapoangaliwa tena upya. Na kwa hiyo zoezi hili toka juzi nilipotamka lilishasimama, wanafanya mapitio, na kwa hiyo kamati hii itapitia kwa kina, ibaini tatizo liko wapi, kwani kuna mgogoro, na itaangalia unafuu wa mfanyabiashara, kama ndio utozaji ulikuwa wa namna ambayo inamletea hasara mfanyabiashara, na kama mfanyabiashara mwenyewe ni nyie ambao mnafanya shughuli za kuchukua bidhaa na kwenda kuweka store, ni ya mwenye store,